Ni bomoa bomoa inayoendelea katika barabara ya Dar es Salaam Morogoro, ambapo wakazi na wananchi wanaoishi kwenye hifadhi ya barabara hiyo wameamua wao wenyewe kutii sheria bila shuruti kwa kuanza kubomoa nyumba zao.
Hapa ni stopover maeneo ya Kimara. Nimefika hapa nimemkuta mama akiendelea kupanga vitu vyake, wakati huo nyumba yake ikiendelea kubomolewa. Tuongee na huyu mama tusikie nini kinaendelea. Habari ya saizi mama?
Salama.
Nini kinaendelea mama?
Naenda nabomoa nyumba yangu
Hapa umefika lini kwenye hii nyumba yako?
tangia mwaka 2003.
Kwa hiyo wakati unaijenga hii nyumba kuna waraka wote uliuona kwamba uko barabarani au ilikuwaje?
Sikuona chochote.
Kiwanja uliuziwa na nani au ilikuwaje mpaka ukapata hichi kiwanja na kujenga?
Nimeuziwa na mzee Mashaka akiwa mwenyeji wa Stopover. Kabila lake ni Mzigua wa Handeni.
Kwa hiyo hukufuatilia kama eneo hili ni la barabarani au kufuatilia chochote?
Sikufuatilia chochote.
Ni nini maombi yako kwa serikali kwa sasa?
Mimi naomba msaada wao tu, hali yangu kama hii, mguu wangu mbovu. Nikiwa mimi kwanza ni mzee, nimezaliwa mwaka 1962 na watoto wanne, wawili wa kuchuo, mpaka leo hii sijawalipia mwaka huu.
Ni kwa nini sasa umeamua kubomoa kwa hiari yako?
Naogopa kutokana na hali yangu mwenyewe, mguu wangu mbovu. Naomba nijisalimishe mimi mwenyewe.
Habari ya saizi?
Salama vipi hali?
Salama, pole na kazi.
Ah, tuisha poa dadangu.
Naona unaendelea kubomoa, ni nini kimetokea?
Hapa ni kama hivi rais alivyosema, baada ya siku ngapi inabidi wenyewe wote mbomoe, maana yake tunaona. Ila kulingana na hali ya barabara vitu.
Baada ya kubomoa hivi unapeleka wapi haya hivi vifaa ambavyo unavitoa?
Tuwapeleka Mbezi, tununua kiwanja kule maeneo ya Mbezi kule, kao ndio Gongo la Mboto. Ndio tupata kiwanja kule, tukajenga hata banda la mabati, ila bi mkubwa kai kidogo.
Naomba uanze kwa kujitambulisha jina lako.
Naitwa Santa Kandu.
Ni nini kinaendelea kwenye nyumba yako?
Hapa ni bomoa bomoa hii, lakini mpaka saa hizi tulipewa notice ya nani mwisho mwezi wa 6. Unaona tarehe 1 mwezi wa 6, lakini baada ya notice kesi iko mahakamani mpaka sasa hivi. Na juzi watu walikuwa wameenda mahakamani, ikaonekana kwamba nani mwanasheria wa nani wa serikali akawa anaumwa, kwa hiyo akawa wameahirisha kesi mpaka tarehe 7. Sasa siku hiyo wameenda, kesho yake tukashangaa tukakuja tunabomolewa. Sasa baada ya bomoa bomoa, baadhi ya nyumba wakawa wameziacha, wanasema kesho yake wanarudi, ambao ndio juzi jana. Unaona? Jana hawajaonekana, lakini ndo kama hivyo, si ndio umeamua kuanza kubomoa.
Ni kwa nini mwenyewe sasa umeamua kuanza kubomoa?
Maana nimeona nitapata uharibifu mkubwa, ambapo sitapata kitu chochote, hata bati sitapata ukija kubomoa wenyewe.
Na baada ya kutoka hapa unaelekea wapi hivi sasa?
Kwa sasa hivi sina pa kuelekea,
Vyombo vyako umevihifadhi wapi au umeweka tu sehemu?
vyombo vimehifadhi kwa jirani.
Na nini wito wako kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali ni kwamba sawa, ni jambo la maendeleo sawa wanaotaka kufanya, lakini wangeangalia, unaona hii swala itakiwa waangalie kwa undani zaidi, maana kuna wazee ambao mpaka sasa hizi, bora mimi kijana naweza nikaenda nikakaa hata kwa nani, lakini kuna wazee ambao sasa hivi hawajiwezi, wamebomolewa makazi yao. Hawa wazee wataenda wapi?
Wakazi wa Kimara wanaendelea kufanya hatua za kubeba vitu vyao, kubomoa nyumba zao na kuondoka. Hapa niko na mkazi mwingine, anaweza akatueleza nini hasa kimetokea kwake.
Ni kweli kabisa. Mimi naitwa Cisco almaarufu jina kamili Fahari Andreas Rukinga, mkazi wa Iringa, mwenyeji wa Dar es Salaam, kwa sababu ndo ni kazi zangu ziko hapa. So mimi na banda langu la maspika liko pale. Pia nashtuka hii kitu kwa sababu ni muda mchache ambao umetolewa kwa viongozi wahusika wa hii kitu cha TANROADS. Pamoja na yote, mimi mwenyewe sina kwa kwenda.
Ni muda gani unafikiri ungetosha nyinyi kuwataka mkaondoke?
Ingekuwa mimi ndo rais au ndo watu wa mamlaka husika, itakuwa hata kama ni mwaka mmoja. Sababu mtu kama huyu mama au mimi mwenyewe sina mtaji wa kutosha, mpaka banda langu nijenga lile pale, niondoshe pale, nitapeleka wapi?
Ni nini sasa unaiomba serikali kwa sasa?
Naomba kabisa ikiwezekana watu ambao tuna mabanda kwa barabarani watuache kwanza kidogo, tujipange, tuondoshe, sababu tuna watoto, mimi watoto watatu, so nahudumia kupitia biashara hizi hizi. Tunaumia, sema basi tu.
Mimi naitwa Engineer Deogratias, ni mkazi wa Stopover.
Una nyumba eneo hili au ni nini kimetokea kwako?
Nyumba eneo hili sina, lakini kinachotokea mimi kama Mtanzania, mimi kama mwanadamu pia kimenigusa.
Ndio.
Una nini cha kuzungumza kuhusu hali inayoendelea?
Mimi cha kuzungumza kwamba zoezi linalofanywa sio baya, kwamba maendeleo hayaji pasipokuwa na vitu kama hivyo. Kwa mfano tukiangalia hata juhudi za Mheshimiwa Rais kwamba sio mbaya, kwamba ili tupate maendeleo vitu kama hivi vitokee. Lakini watu wengi ukitafuta kama complain walizonazo kwamba wangepata muda hata kidogo wa kutosha, kwamba ili zoezi hawalikatai na sehemu wanazoishi ni sehemu kweli sio sahihi, lakini walichokuwa wanahitaji ni muda.
Majina naitwa Sheila, mkazi wa Stopover. Kwa kweli kwa hili tukio lilotokea kwa upande wangu mimi sijalipenda hata kidogo. Maana siku zote unatakiwa mnapewa miezi mitatu, mara mmeambiwa mwezi mmoja. Watu wanakuwa low bado ziko juu, hawajajipanga. Huwezi ukatafuta hela mwezi mmoja ukaenda ukaa sehemu hata siku moja. Kitu chengine zaidi, wakaongeza siku akawa ni hawanaga ile ratiba maalum. Baadaye katika anavyojua bomoa bomoa unapewa miezi mitatu mbele, ili mtu ujue jinsi gani ya kujipanga, jinsi gani ya kuweza kujitoa sehemu kwenda mahali pengine. Na kitu chengine kinachoshangaza sana, barabara hata kama inajengwa, sijakataa hii ni sehemu la eneo, inatakiwa basi wale wanyonge nao wapewe haki zao, wajue jinsi gani jinsi ya kujisaidia na kujitoa katika mahali fulani na kujipeleka mahali fulani. Sasa barabara inaweza ikajengwa miaka 10 mbele, inakuja kubomolewa leo hii. Unadhani yule mkazi wa sasa hivi atafanya nini? Hana cha kufanya. Akakae sehemu ambayo hana hata ile banda la kujifunika. At least hata apewe hata milioni 5 tu ajenge hata furusuti, inaweza ikamsaidia.
Mtazamaji wa MCL Matukio, hii ndio hali halisi ya wakazi wa Kimara na maeneo ya Mbezi. Wananchi hawa wameamua kuanza kubomoa wenyewe nyumba zao ili walau waokoe vitu vichache baada ya serikali kuwapa muda wa kutakiwa kuondoka kwenye eneo hili la hifadhi ya barabara. Tumaini Msowoya, MCL Matukio, Kimara.